Seneta wa Nairobi, seneta wa Nairobi, Mheshimiwa Sifuna, eh? Mheshimiwa Sifuna, seneta wa Nairobi, seneta wa Nairobi, kama hautumii akili, hautumii udongo, hautumii uchafu hapa kwa kichwa, eh? Unaenda kwa mikutano, tumekuona, eh? Umeona, unaenda kwa mikutano kwenda kumharibia jina, eh? A former Suna MP anaitwa Mohamed Junet pale Migori County. Wewe Sifuna, wewe Sifuna, eh? Wewe Sifuna, wewe tumejaribu kulia kwako uwachane mambo ya uhasama. Tumejaribu kulia kwako uwache mambo ya utapeli, hautaki kusikia hata kitu chochote. Unatuambia eti tumekuona umeenda kwa matanga hivi majuzi, tumekuona umeenda function zingine hapa Kikuyuni, hapa Mount Kenya hivi majuzi, unaanza kumsambulia Mohamed Junet, majority leader huko parliament sasa hivi vile tunaongea, eh? Eh? A former MP Suna East anaitwa Mohamed Junet, unamsambulia hako na deni yako gani? Uchague elezea wa Kenya ati alikula pesa. Sasa pesa ngapi? Mbona Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta asisimame yeye aseme hiyo kitu ukweli? Yeye anasikia na nyamaza, anawacha Mohamed Junet anaendelea kusambuliwa na seneta wa Nairobi huyu anaitwa Sifuna. Alisimama nyumbani kwao akapata kura 10 peke yake three times. ODM ikamuonea huruma, eh? ODM ikamuonea huruma akachaguliwa hapa Nairobi, sisi tukamwonea kwa vile yeye ni mwana ODM, tukamchagua kama seneta wetu atung'ang'anie. Hivi majuzi kijiji imepomolewa hapa Njenga, yeye ndio seneta akanyagi. Sasa ile kitu anaendelea kutuambia Junet Mohamed amekula pesa. Sasa tunataka tuambie, sasa sisi tunataka uambie wa Kenya na usimame kitete uambie wa Kenya, wewe Rigathi Gachagua amekununua pesa ngapi? Uingie chama yake, na tuachua ya kwamba mwaka wa 2027 hauendi kusimama na chama chetu cha ODM. Tunataka uelezee wa Kenya, sio kwenda kwa kanisa kwenda kuropoka vitu ambaye inaweza leta uhasama katikati ya chama chetu cha ODM pamoja na wananchi. Wewe Sifuna, tumejaribu kulia kwako, tumejaribu kukwambia wachana hiyo mdomo kubwa uko naye, wachana mambo ya mchezo uko naye, hautaki kusikia, lakini tunataka uelezee wa Kenya, eh? Ni pesa ngapi Rigathi Gachagua amekununua saa hii siko kwa mfuko, eh? Unaanza kuvuruga chama chetu. Eh? Wewe Mohamed, wewe Sifuna, wewe tunakuuliza Sifuna wewe, eh? Wewe Sifuna wewe, tunataka uelezee kwa Kenya ni pesa ngapi Rigathi Gachagua amekununua siko kwa mfuko. Unatuambia ati Mohamed Junet ati alipewa pesa. Wewe ndio ulitoa pesa zako kwa mfuko ukampea. Ulimpea pesa ngapi na mliandikiana wapi? Unaharibia chama ingine, eh? Unamharibia China tu bure wewe. Wewe Sifuna, tumejaribu kukuonya uwachane mambo yao. Hiyo mambo yako ya upuzi hutaki kusikia, lakini mimi nakwambia 2027 tutakuonyesha kifumbi ili uchagua iona. Na tuwafurahi zaidi na tuwasangilie zaidi sisi kama wanachungwa. Umekuacha hii kiti vacant. Mi nakuambia utajionea, eh? Mi nakuambia kiti ya seneta utaionea kwa Viusasa, utaona vile tutakufagia hapa Nairobi mwaka wa 2027. Hata kama unaenda kusimama na hiyo chama ya Gachagua, mi nakuambia tutakufagia asubuhi, tutakupanguza my friend. Mi nakuambia tumejiandaa na sisi tumeshajua ya kwamba wewe ni ule mtapeli, wewe ni ule muongo, unataka kuharibu chama chetu cha ODM. Tumekuona kabisa. Ngoja mwaka wa 2027 tukuone sasa. Kwa maana sisi tulikuwa tunafikiria wewe ni mtu ambapo unatumia akili, kumbe hakuna akili unatumia. Inaonekana kuna kasiwe kako ndani kidogo, unaharibia chama mwingine China, eh? Mohamed Junet ati amekula pesa za maajenti. Pesa yake ilikuwa hapo ni ngapi? Na hii pesa Rigathi Gachagua amekupea, umeanza kuvuruga chama chetu. Wewe amekupea pesa ngapi? Unaanza kusimama kwa matanga, unaanza kusimama kwa makanisa, umeanza kusimama.